Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea na maudhui yetu ile ile tuliyoanza nayo jana, ambayo ni tuuelewe Uislamu. Jana tulizungumzia hiki kitu kinachoitwa mafhumu, jinsi unavyokifahamu kitu. Tukaeleza kwamba ni jambo muhimu sana uipate mafhumu yako sahihi, uipate sawa sawa juu ya kile kitu unachokifahamu. Ukikielewa kimakosa, basi moja kwa moja utapotea njia, utafuata ile njia ya makosa ulioanzia, na mwisho wako vile vile utakuwa ni wa makosa. Tukatoa mifano michache juu ya mafhumu yetu sisi Waislamu na mafhumu ya wenzetu wasiokuwa Waislamu, na tukasema kwamba mara nyingi hufanya makosa sisi katika kutaka kuwaathiri wale wasiokuwa sisi, tukazungumza nao kwa mafhumu yao juu ya jambo ambalo ni letu. Kwa hivyo tukaishia kuwapa wao fikra mbaya ya lile jambo ambalo twaliamini sisi. Tukatoa mfano wa Ijumaa na Jumapili, na hivi ndivyo ilivyo katika kila jambo. Kila mfumo una istilahi zake, una maneno yake unayotumilia kuelezea jambo fulani ambalo limo katika mfumo ule, na ili mfumo ule usimame imara, ni lazima ushikilie ile mafhumu yake vile ilivyo. Ukikubali kuacha mafhumu yake ya jambo lolote ukajaribu kulieleza kwa mafhumu ya mfumo mwingine, bila shaka ule mfumo uliobadilisha mafhumu yake utaeleweka vibaya kwa wale wasiokuwa wao. Tukaonesha mfumo wa Kiislamu unavyochukua neno deen na mifumo mingine inavyoelewa neno deen, na tukatoa mfano wa neno la Kiingereza la religion. Hayo ndiyo tuliyozungumza jana, na tukaeleza Uislamu ni nini na Uislamu si nini. Kuanzia leo insha Allahu Taala nitajaribu kuzungumza juu ya misingi mitatu mikubwa ya Uislamu. Tuielewe mafhumu ya Uislamu juu ya misingi mitatu hii, na misingi mitatu yenyewe ni tutaanza na Mwenyezi Mungu, kisha insha Allah tutakuja katika msingi wa pili ambao ni mtume, na tatu tutakuja katika nguzo ya tatu ambayo ni maadi, yani akhera. Mwenyezi Mungu, mtume na akhera. Waislamu wanavyomtazama Mungu sivyo anavyotazamwa na wasiokuwa Waislamu. Waislamu wanamtazama Mungu kwa zile sifa ambazo amezitaja katika Qur'an.
ambazo ni nyingi kama tunavyojua, majina 99. Lakini kwa hili tulilokusudia kulizungumza, tutachukua sifa mbili tatu ambazo zitatusaidia kuwa na mafuhumu ya Mwenyezi Mungu ya sawa kwa kila Muislamu, na ni kutokana na mafuhumu hii tutakayoieleza ndipo Muislamu anapoweza kujengea taa yake ya kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata lile analomwamrisha, na taa yake ya kulikataa lililokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliacha lile lililokatazwa. Mtazamo wa Kiislamu kwa mfano ni kinyume na mtazamo wa Kikristo. Kimsingi Mkristo aamini utatu, kwa kuna Mwenyezi Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Muislamu mtazamo wake wa Mwenyezi Mungu ni kwamba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa, hakuzaliwa, kwa hivyo hawezi kuwa baba, hawezi kuwa mwana. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana mwenziwe anayefanana naye. Kimsingi huu ndio mtazamo wa Mwenyezi Mungu kwa Muislamu. Lakini tuangalie haya ambayo nimekusudia kuyazungumza. La kwanza ni hilo la upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu, na Mungu wenu ni Mungu mmoja. Wa ilahukum ilahun wahid, Mungu wenu ni Mungu mmoja. La ilaha illahu, hakuna Mungu isipokuwa yeye. Yani yeye ni Mungu, waliobakia si miungu. Mungu ni yeye peke yake. Na kwa Muislamu anapozungumza Mungu ni mmoja, hakusudii kwamba ni mmoja kwa maana ya hesabu ambaye yafuatiwa na mbili, kwa sababu ikiwa una fikra ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja kwa idadi kama vile ambavyo itafuatiwa na mbili, utakuwa umeingia katika mtelezo wa kuwa Mungu ametanguliwa na sufuri. Kwa hivyo itakuwa kulikuwa na wakati kulikuwa kuna sufuri, kisha ikaja moja, kisha ikaja mbili, kisha ikaja tatu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu si moja, si mbili, si tatu, ni moja. Moja iliyokusudiwa hapa ni moja ya upweke, kwa kuwa ni aina ya peke yake, hakuna mwingine. Kwa hivyo hili ni moja katika mambo ambayo Muislamu yataka vile vile alitaamal, kwamba tunapotumia idadi moja hatukusudii moja hiyo inayotanguliwa na sufuri, kwa sababu itakuwa ni kama kumfanya Mungu kulikuwa na kipindi alikuwa ni sufuri, alikuwa hayuko, kisha akaanza akawepo mmoja, na hii ni makosa. Mwenyezi Mungu ndiye wa kwanza, ndiye wa mwisho, wal awwal wal akhir. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu hayuko katika dunia tu, katika ardhi. Qur'ani yatuambia wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, yeye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni Mungu katika mbingu na ni Mungu katika ardhi. Wa huwa alhakimu alalim, naye ni mwenye hikma na ni mjuzi. Kwa hivyo yeye hana mwenziwe na kila mahali yupo. Huu ndio mtazamo wa Muislamu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuweko kwake kila mahali si kuweko kimwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwili. Na kwa nini awe Mwenyezi Mungu ni peke yake asiwe na mwenziwe?
kwa sababu kama inavyojulikana katika zizi moja hakukai ng'ombe wawili. Lau kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, kama angekuwa katika mbingu na ardhi kuna miungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, zingefisidika, zingeharibika, kungeingia ugomvi, kukawa hakuna masikilizano, kwa sababu kila mmoja ni Mungu na kila mmoja atakaonesha uwezo wake. Hivi ndivyo tunavyotazama kwa upande wa kumweleza Mwenyezi Mungu kwamba ni ilahun. Kisha Mwenyezi Mungu kwa mtazamo wa Kiislamu ni Rabb. Rabb ni neno moja ambalo tukilifasiri kwa Kiswahili kwa maana ya Bwana au Mola huwa ni kiasi cha kutayamam. Hakuna neno moja la lugha isiyokuwa ya Kiarabu linalomweleza Mwenyezi Mungu kwa maana ya Rabb isipokuwa Kiarabu. Neno Rabb lina maelezo marefu, ni pana zaidi kuliko neno Mungu au Bwana au Mola. Rabb ni yule ambaye ameanzisha kukileta kitu kisha akakiwekea mahitaji yake kabla ya kukileta, na akakilea kuanzia chini mpaka kikafikia kilele chake, na njia nzima ikakuta kila kitu kiko tayari kwa ajili yake. Hiyo ndiyo maana ya Rabb, na imeelezwa vizuri katika Qur'ani kwa ulimi wa Sayyidina Musa alipoulizwa, qala faman rabbukuma ya Musa, nani mola wenu ewe Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, akasema rabbuna, mola wetu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ni yule ambaye amekipa kila kitu umbo wake, umbo lake, yani yule ambaye ameumba kila kitu. Thumma hada, kisha akakiongoza katika yale aliyokitayarishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiumba na kila kitu amekiwekea mipango yake, kama anavyotuambia katika Qur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kipimo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu, binadamu na wasiokuwa binadamu, amewaumba kwa mipango, amepanga. Leo mathalan tuchukue binadamu ameumbwa katika jumla ya mambo muhimu anayoyahitajia ni kwamba yeye ahitajia kuvuta pumzi aina fulani, na pumzi anazozivuta atazitoa, na akizitoa zitakuwa aina fulani. Kila binadamu anapokaa avuta na atoa, avuta oxygen, atoa carbon dioxide. Sasa ingekuwa viumbe vyote vyahitajia oxygen na umma huu ulioko katika ulimwengu na mimea iliyoko na wanyama walioko, kwa Mwenyezi Mungu si kubwa kuiweka hiyo ikawako tayari yaweza kuwatosha wote, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma yake kawafanya baadhi ya viumbe wanaohitajia oxygen na baadhi ya viumbe wanaohitajia carbon dioxide. Kwa hivyo baadhi ya viumbe wanavuta oxygen inayotolewa na viumbe wengine, Na baadhi ya viumbe wavuta carbon dioxide inatolewa na viumbe vingine. Kwa hivyo leo sisi tukitoa carbon dioxide, mimea ina haja nayo. Mimea wakitoa carbon oxygen, sisi tuna haja nayo. Kwa hivyo pamekuwa na kutegemeana baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni katika hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rububia yake, ule urabu wake ni kufanya mipango kama haya. Leo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu baba yetu Adam mpaka leo ametuumba wangapi? Lao tungeweza kujihesabu, kungekuwa hakuna kufa. Ikiwa leo sisi tupiga kelele binadamu wamekuwa ni wengi, tupange uzazi, ingekuwa tangu alipoumbwa Adam mpaka leo hakukuweko kufa, tungekuwa hali gani? Wangekuwa wanyama hawafi, mimea haifi, sisi hatufi. Kama Mwenyezi Mungu hakuleta hiki kitu kifo, ingekuwa namna gani? Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta kufa, lakini akaleta miili haiozi, ingekuwa tukizikwa sisi hakuna anayeoza. Mfu wa wanyama akifa hawaozi, miti ikianguka haiozi, sote twazikwa. Ardhi ingekuwa inayo nafasi leo ya kuzika wengine, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika urububia wake amefanya kwamba tufe, na tukifa tuzikwe, na tukizikwa tuoze. Na katika kuoza, katika kuchakaa kwetu na kuoza kwetu, baada ya kutoa harufu mbaya twabadilika viwiliwili vyote vilivyokufa, viwe vya wanyama, viwe vya binadamu, viwe vya miti, vigeuke viwe ni samadi ya ardhi. Hivi sasa samadi ya ardhi ni wale mfu waliozikwa katika ardhi. Haya ni mambo pengine hatuyataamal tukikaa, lakini lao tuyazingatia, tungeona dunia ingekuwa hali gani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupanga mipango kama hiyo. Sasa hiyo katika Rabb, kwa sababu ilikuwa kishapanga watu watakufa, watatakazikwa, na mahali watakapozikwa ni pamoja tu. Nitafanya vipi waweze kuzikwa wote pale? Na haya ameyafikiri kabla ya kuumba binadamu, kabla ya kuumba viumbe, ameyapangia mambo kama haya. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umekaa, amekuumba kama mwanamume mathalan, ili kuweza kuendelea binadamu kuzaana, mwanamume amhitajia mwanamke. Kwa hivyo lazima mwanamume apate mke na mke apate mume, na ili mpate watoto mna kitendo fulani lazima mfanye, ndipo mtoto atapatikana. Sasa kile kinachomtengeneza mtoto lazima kitoke kwa mwanamume kiingie kwa mwanamke, lakini pale panapopita yale maji ya kutengeza mtoto ndipo panapopita mikojo vile vile. Lakini fikiria wewe, hata kama una mikojo imekushika, ukifika wakati wa kuyatoa maji ya kutengeza mtoto, lao ingekuwa yatoka mikojo, ingekuwa hali gani? Lakini katika urububia wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga katika hali ile mikojo haitoki, yatatoka yale maji ya kutengeza mtoto, kisha baadaye ndio yatatoka mikojo. Hiyo ni rububia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama binadamu vile vile ana tundu mbili kubwa, Ana tundu iliyoko katika aura yake, katika tupu yake, ana na tundu ya mdomo. Sasa angalia maumbile ya vitu viwili hivi, tundu mbili hizi, moja unairakibisha namna gani na moja unairakibisha namna gani? Kungekuwa kule ambako kwatoka choo kwa funuku wazi kama mdomo saa zote, kungekuwa hali gani? Sasa haya ni mambo ambayo ni madogo madogo, lakini ukitaamal utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiumba, amekiwekea kazi yake na amekiongoza kifanye kazi ile. Ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia, ameumba jua, ameumba mwezi, ameumba nyota, vyote viko katika anga. Kama hakupanga kwa namna ambayo vitu hivi havigongani, hali ingekuwa vipi? Na hali vitu hivi vyahitajiana. Mwezi wahitajia jua kupata mwangaza wake, lakini mwenyewe akwambia la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote ameviumba kwa namna ambavyo haviwezi kuja karibu vikagongana. Hii ni katika kuonesha rububia, uungu wake Mwenyezi Mungu, urabu wake. Kwa hivyo tunaposema alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Yani viumbe vyote hivi ameviumba kwa vipimo. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa kipimo. Wewe binadamu umeumbwa kwa namna ambayo ukitazama mwili wako, tazama mkono wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyouumba, una vidole vitano. Katika vidole vitano hivi, vine viko pamoja, kimoja cha gumba kiko mbali. Sasa wewe taamal, kama ungekuwa huna kidole cha gumba au unacho hakikujitenga na wenzake, kiko pale pale, vimefuatana kama wale. Sasa fikiri kidole chako cha gumba kingekuweko hapa, ungeshika vipi kalamu kuandika? Ungeshika vipi kisu kukatia nyama? Ungeshika vipi jembe kulimia? Kama lao ingekosewa kidole hiki kikaekwa sawa na wenzake. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rabb, ni mlezi ambaye kamlea bin Adam na amjua atakuja tumika, atakuja fanya kitu gani, hajangojea bin Adam atakaye kushika kalamu ashindwe, akumbuke kwamba hapana, nataka kidole cha gumba nikitenge, ikawa atakuja binadamu wa miaka ya pili model nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, model aliyoiumba ya binadamu ni ile ile tangu Adam mpaka leo. Hapajatokea mahali accident ya binadamu Mwenyezi Mungu akahitajia kurudia tena uumbaji wake wa binadamu, akaona hapa nimefanya hivi, yataka nibadilishe kwa sababu ya accident iliyomtokea binadamu fulani katika nchi fulani. Kashikilia ile ile moja kwa moja, ambapo twaona watu wanaounda vyombo kila siku kubadilika mamodel, majumba yabadilika, magari yabadilika na vyombo vingine vyabadilika, kwa sababu vile havikuumbwa na Rabb, vile vimeundwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni muundaji. Kwa hivyo tofauti ya muumbaji na muundaji iko kwamba muumbaji ndiye mwenye kila kitu alichokitengeneza kwa asli kutokana na vitu vyake mwenyewe. Muundaji huwa mpaka apate kitu kilichoumbwa na muumbaji ndio akitumie kuundia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza madini ambapo ilikuwa hakuna madini, lakini binadamu akaja akatengeneza mics hizi, akatengeneza na baskeli na motokaa kwa kutumia madini iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hakuleta chake, ametumia kile cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa habari hii kwamba yeye ni Rabb, na akwambia kwa ajili hiyo usimsahau yeye ukaghurika. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ewe binadamu, kitu gani kinachokughuri wewe na Mola wako? Mola ambaye amekuumba wewe akakutengeneza akakusawazisha ukawa mzuri, ukawa una kila kitu cha kukutambulisha wewe. Katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kuyaona kwa elimu yake ya azali, elimu yake ambayo imetangulia kila kitu, ni kumuumba binadamu hivi namna alivyomuumba. Sisi leo japokuwa twasema kuna watu wawili wawili, kwa maana kwamba watu sura zao zimefanana, lakini si moja. Lazima kuna tofauti. Itakuwa sehemu nyingi sura ya huyu na sura ya huyu yaonekana kama ni moja, lakini kuna tofauti. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyohakikisha amemuumba binadamu namna hiyo. Hakuna binadamu hata mmoja mwenye sauti sawasawa na mwenzake. Wataalamu wamethibitisha hilo kwamba hakuna sauti moja, kila mtu ana sauti yake, zafanana lakini si moja. Zikitiwa katika vipimo vyao vya kupimia sauti, itajulikana sauti ya fulani na sauti ya fulani ni tofauti. Kama ilikuwa binadamu wako ambao wana sauti aina moja, nchi zilizoendelea zisingeweka kwenye mabenki milango yao kufunguka kwa sauti ya mteja wao. Kuna benki fulani Ulaya, ukitaka kuingia utapewa kadi yenye picha yako na nambari yako ambayo kwenye kompyuta yao watakuwa washazitengeza zile, kisha na sauti yako, utatia sauti yako katika tundu pale mlangoni. Sasa endapo mtu akawa amekuibia kadi yako mathalan, akaichukua akenda kwenye benki ile akatia kadi, kadi peke yake haifungui mlango, yataka na sauti. Sasa lazima atie na sauti yake. Akitia sauti yake, ikiwa sio sauti yako, mlango utakataa kufunguka. Sasa ile ni kuonesha kwamba wana hakika kwamba hakuna mtu mmoja, watu wawili wenye sauti moja. Kwa hiyo utapata kadi, lakini sauti yake huipati. Kwa hivyo hutaweza wewe kuufungua mlango ule. Rububia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kazi rahisi leo. Binadamu, hakuna binadamu ambaye ana chapa yake ya alama yake ya kidole sawa sawa na ya mwenzake. Kila mmoja katika sisi tangu aumbwe Adam mpaka leo ni watu bilioni ngapi au trilioni ngapi au chochote utakachoita ni wangapi? Na ikawa hakuna hata mtu mmoja mwenye hapa kidole cha gumba hiki mwenye alama hii ya hapa ambayo sawa na mwenzake, hakuna. Kama angekuweko, kazi zote za CID zingepotea, zingekuwa hazina maana, kwa sababu angeweza kukamatwa mtu ambaye siye aliyevunja mahali fulani. Polisi wakikamata alama ya vidole ya mtu fulani mahali palipovunjwa, wajua ni mtu mmoja tu mwenye alama ile, hawendi wakamshika mwingine. Wakikushika alama ile ni sawa na yako, basi ni wewe tu. Na ni kwa sababu yajulikana kwamba hakuna mtu mwingine mwenye alama kama ile, ndio wakikushika wewe una alama ile, ni wewe tu.
Kama ilikuwa yuko mtu wa pili ambaye anayo alama kama ile, polisi wasingeweza kumshika mtu mmoja, yule angeweza kuruka akasema si yeye, na polisi wasingekuwa na hakika ya kumshikia kwa sababu wajua alama ya kidole ina watu wengi. Lakini kwa sababu ya uungu wake, urububia wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtengeneza binadamu kwenye kidole kidogo namna hii, kuna design mamilioni kwa mamilioni ambayo tangu amuumbe Adam mpaka leo hajarudia. Hiyo ni kuonesha urabu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Sasa Muislamu anapomtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtazamo wake kwamba Mwenyezi Mungu ni ilahun, ni muumbaji, yeye ni Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu ni Rabb. Rabb kwa maana hii tuliyoieleza kwa mukhtasar. Ukitaja Mwenyezi Mungu, ukitaja Allah kwa Muislamu, wahudhurisha, wavuta picha ile ya uluhia na rububia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakati ule ule wahudhurisha vile vile sifa ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni mfalme, yeye ndiye mwenye ufalme. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ufalme wote umo mikononi mwake. Yeye sio kwamba ni mfalme tu, lahu mulku samawati wal ard, kwa ufalme wa mbingu na wa ardhi anao yeye, lakini yeye ndiye ambaye anaumiliki ufalme, ameumiliki ufalme na yeye mwenyewe ni mfalme. Biyadihi almulk lahu mulku samawati wal ard. Na wewe unapomwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye aliyemiliki ufalme, ndipo wewe unapojitazama kama kiumbe chake na kumtazama mwingine yoyote ambaye ametawaliwa na yeye kama kiumbe chake, si Mungu wa pili, hata awe amekupita kwa kadri gani, kwa neema yoyote, awe amekupita kwa mali, ana mulk, ana mali ya kweli kweli. Wewe kama Muislamu unapoelewa Mwenyezi Mungu kuwa ni Malik, ni mfalme, utakuwa wamuelewa na yule naye ni katika wale waliopewa ufalme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si Mungu. Kama amekuzidi kwa nguvu, vile vile utakuwa wamweka mahali pake. Muislamu kuelewa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunampa yeye ile daraja ambayo amewekwa na Mwenyezi Mungu ya kutukuzwa. Walaqad karramna bani Adama, tumemtukuza binadamu. Ni binadamu kila mmoja katika sisi Mwenyezi Mungu amemtukuza. Ile kwa wewe ni binadamu, ubinadamu wako ndio ulikupa wewe utukufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema amemtukuza binadamu, hakusema wa aina gani, hakusema mweupe na mweusi amemsahau, hasha. Hakusema mwenye mali asiyekuwa na mali amemsahau, hasha, au kinyume chake. Hakusema mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu ndiye alitukuka, hasha. Binadamu, jinsi ya binadamu ametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwelewa hivi, ndipo utakapojirudishia wewe binadamu heshima yako na daraja yako, ukajijua wewe, inna akramakum inda Allahi atqakum.
Mtukufu wenu inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, anayejua ni yeye. Atqakum ni yule ambaye ana takwa zaidi kuliko wenzake. Lakini hata huyo ambaye atqakum aambiwa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nyinyi wenyewe, msijione kwa kuwa mshafika. Usiwe na hakika kwamba wewe ushakuwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemjua mcha Mungu ni nani. Kwa hivyo wewe fanya wajibu wako, naomba Mungu akujalie inshallah uwe umeandikwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni muttaqi, ni mcha Mungu. Lakini usianze wewe kuwa na fikra kwa kuwa ushafika, kwa sababu waweza kuwa wafanya mambo wewe waona yaingia kwa Mwenyezi Mungu, kumbe hayaingii, kwa sababu hukuyafanya kwa ikhlas, na wewe hutambui kwamba umeyafanya kwa ikhlas au hukuyafanya kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe huyajui, wewe mwenyewe ule undani wa nia yako hujui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijua. Mwenyezi Mungu akujua wewe zaidi ya ujijuavyo wewe mwenyewe. Kwa hivyo wewe ni kuomba Mwenyezi Mungu akupe tawfik, akupe ikhlas ya amali zako, uingie katika hao muttaqin. Na muttaqi yoyote huwa hana hakika kuwa ameshakuwa muttaqi, siku zote ajaribu kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ili ngaa apate kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aingie katika daraja hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwelewa kwamba yeye ndiye mwenye ufalme, yeye ndiye aliyemiliki. Katika Qur'an aambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ni malikal mulk, yeye ndiye aliyemiliki ufalme. Sio kwamba yeye ni mfalme tu, yeye ndiye aliyemiliki ule ufalme, yeye ndiye anayeugawa ufalme. Tu'til mulka man tasha, humpa ufalme unayemtaka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na ukamnyang'anya ufalme unayemtaka. Wewe ndiye unayemfanya mtu kuwa mfalme na wewe ndiye unayemteremsha asiwe mfalme. Hakuna mtu anayepata ufalme yeye mwenyewe. Ufalme apewa na Mwenyezi Mungu na akaridhiwa na binadamu wenziwe. Siku Mwenyezi Mungu ikiwa hataki tena awe mfalme, atawafanya vya binadamu walioridhika na yeye wamkatae. Na ikiwa ni mfalme wewe, utakuwa ni mfalme wa watu. Watu wakiwa hawakukubali kwa kuwa wewe ni mfalme, ufalme wako utakuwa wapi? Mkubwa hawi mkubwa kama hakuna wadogo. Kupata ukubwa lazima kuwe na wadogo ndio atapata ukubwa. Ikiwa hakuna wadogo, utakuwa mkubwa wa nani? Kwa hivyo mkubwa yataka atambue kwamba kuna wadogo ndio wanaompatia yeye ukubwa, na wadogo nao wasijidharau wakaona wao hawana lao, wajue kwamba wao ndio wanaomfanya mkubwa kuwa mkubwa. Sasa yote haya ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Usiwe wewe ukiwa ni Muislamu ukawa kama Karun. Karun alikuwa ni mtu katika watu wa Musa, akafanya jeuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa mali mengi sana. Sasa wenzake wakamwambia usitakabari wewe, lakini Karun akasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Akasema kama dasturi ya watu wote ambao wanatakabur wakajisahau, akasema innama utituhu ala ilmin indi, haya mali nilionao mimi nimeyapata kwa ujuzi nilionao, ni akili yangu, ni ilmu yangu ndio iliyonipatia haya mali. Yani amtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye kapata yale kwa ilmu yake. Na hivi ndivyo desturi ya kila mtu ambaye hana mtazamo mafuhumu ya Mwenyezi Mungu ya Kiislamu. Muislamu akimuelewa Mwenyezi Mungu kwa namna hii, siku zote huwa ni tawadhu. Awe na cheo atakuwa ni mtawadhi, awe na nguvu atakuwa ni mtawadhi, awe na nguvu za kidunia atakuwa ni mtawadhi, awe na nguvu za kimwili atakuwa ni mtawadhi, awe na elimu atakuwa ni mtawadhi, awe na kitu chochote ambacho amewazidi wenzake hakitamfanya yeye atakabari, bali kitamfanya yeye atambue kwamba amepewa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akimpa ziada ile amemwekea na kazi ya kuifanyia ziada ile aliyopata. Hivi ndivyo Muislamu anavyomtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe huna, ni Muislamu, wajiita Muislamu, lakini huna fikra hizi za uungu wa Mwenyezi Mungu, humtazami Mwenyezi Mungu namna hii, basi wewe lazima utateleza, utakuwa na fikra za kikafiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa wajiita Muislamu na japokuwa una jina la Kiislamu. Hivi ndivyo umuhimu, ikawa uungu ni msingi mmoja mkubwa katika nguzo za Uislamu. Chati umuelewe Mwenyezi Mungu sawa sawa. Wewe kama wapata mali kwa sababu ya elimu au umepata cheo kwa sababu ya ujuzi wako, ikiwa elimu ndio sababu, itakuwa ina maana kwamba kusiwepo aliyekuzidi wewe kwa elimu. Lakini leo utakuta mtu hajui hata kutia saini yake, ana mamilioni na amewaajiri hao wenye elimu, watumia elimu yao sio kujitajirisha wao, kumtajirisha yeye asiyekuwa na elimu. Sasa tuseme wenye elimu wale ni wajinga, wameacha kujitajirisha wao? Kama elimu yamtajirisha mtu, kwa nini wao wawe maskini wangoje mshahara kwako wewe kila mwisho wa mwezi, na wewe hujui hata kuandika mahali jina lako, na hilo ulijifundisha mawili, ukitaka kuandika mpaka uoneshwe uandike wapi? Kwa sababu kulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Yeye ndiye ambaye amekufanya vile na ana sababu zake, aelewa zaidi. Leo ikiwa wewe umepata madaraka, sehemu kubwa kwetu sisi katika nchi ni mtu kwa rais, ndio mwisho kilele cha kufika katika wakati al-hadhir tulionao. Sasa wewe ukiwa rais, fikra yako ya kwambia nini? Umepata urais kwa sababu wewe ndio mwenye akili kushinda watu wote, umesoma. Kuna wangapi ambao wamesoma kukupita wewe na wakutumikia wewe, na ukifanya he ashakuja mbio, ndio bana wasemaje, na yeye akuzidi wewe kwa elimu. Wewe atakapofahamu ni Mungu ameniweka hapa, aelewa mwenyewe sababu zake na ana utumishi wake, ataka mimi nimtumikie. Kwa hivyo nitumie hii nafasi aliyoniweka vile anavyotaka yeye. Muislamu ndivyo anavyotazama kwa wangapi ambao ni madikteta wametumia mabavu wakatawala, watu wote wakaogopa, wakatetemeka, akipita mahali kila mtu afunga milango kwa kumwogopa, lakini yeye mwenyewe ikawa haamini kutembea peke yake mpaka awe na bodyguard. Sasa nguvu zake ziko wapi? Kama ana nguvu kweli, kwa nini anataka kutunzwa? Kama ni jabari kweli, kwa nini anataka kutunzwa? Ni kwa sababu Unapoelewa kuwa Mwenyezi Mungu ni Malikul Mulk, ndipo utakapojikuta hukukubali kutumiwa na mwenye mali akakutumilia umaskini wako kumuasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye umekubali la ilaha illa hu, hutakubali kutumiliwa na mwenye nguvu akatumia nguvu zake kukulazimisha wewe kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe wamuona yeye kama kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hakujipa yeye yale alionayo, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Muislamu waamini kwamba kama hakutumia vizuri neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamnyang'anya. Inna Allaha lam yakun ghayra ni'matan an'amaha alaykum hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Mwenyezi Mungu neema, inna Allaha lam yakun ghayra ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Neema, kila mabadiliko yaliyotokea katika umma wowote ni kwa sababu ya kuitumia vibaya neema waliopata. Ukianza kuitumia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu yoyote, ukitumia nguvu za kisiasa alizokupa Mungu, ukitumia nguvu za uchumi alizokupa Mungu, ukitumia nguvu za akili alizokupa Mungu, ukitumia pawa vibaya, ukitumia mali vibaya, ukitumia elimu vibaya, zote ni neema hizi. Kuzitumia vibaya ni ukazitumia kwa njia isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukatumia akili yako kutengeneza mabomu ya kuwapiga wenzako. Yuwapi Mwingereza leo? Yuwapi Mrusi leo? Yuwapi Mfaransa leo? Yuwapi Mreno leo? Na Mwamerika yote yani. Kwa mwenye imani ya Mwenyezi Mungu hadanganyiki na hivi vitisho vitisho vyetu. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Vishindo vile wanavyofanya kina Amerika na nani, wale ni mashetani watisha jamaa zao, atishikae ni kama yeye. Mtu anayekutumilia nguvu huwa aiogopa nguvu, aona vile yeye aiogopavyo nguvu, akikutumilia na wewe utaiogopa. Kwa hivyo wewe ukiogopa huwa kama wewe na wewe iabudu nguvu. Mtu atumiaye mali kukutesea wewe na ukakubali kuteseka kwa sababu yeye ni tajiri, kwa sababu wewe ni kama yeye. Wewe aamini mali ina nguvu, kama yeye aaminivyo mali ina nguvu. Sasa wewe ni kama yeye, wewe ni shetani, ni aulia katika marafiki zake. Kwa hivyo yule akutisha wewe ambaye katika rafiki zake, innama dhalikum shaitani yukhawifu awliya. Sasa Mungu akwambia, ikiwa wewe nikubali mimi kuwa ni malikul mulk, fala takhafuhum, usiogope hao, wakhafuni, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, kama nyinyi waumini kweli. Nyinyi si mwasema la ilaha illa Allah? Kwa hiyo muamini nyinyi waumini. Sasa hii ni mitihani nawaletea. Sasa nitaka kuangalia sasa wewe Muislamu, ukiwa unao mtazamo wa Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana uwe nao, basi wewe utakuwa hutishiki kwa jambo lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yakwambia nini? Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, madhani nyinyi mtasema kwamba mmeamini na hamtajaribiwa? Kabla yenu watu wamejaribiwa, mitume wamesukwasukwa, wameingia katika matatizo ya kila aina. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, am hasibtum an tadkhulul janna, nadhani nyinyi mtaingia peponi. Kama yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, Yale yaliyowapata waliopita kabla yenu nyinyi hayajawapata. Ukiyasoma yaliyowapata masahaba na vikundi vilivyokuwa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi Waislamu wa leo mmepata matatizo gani? Mateso gani mmepata ukilinganisha na yale? Hamjapata nyinyi. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u, shida za kila aina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezingirwa yeye na Waislamu kidogo miaka mitatu, wamesusiwa, hakuna mtu anayesema nao, hakuna mtu anayekula nao, hakuna mtu anayefanya biashara nao, mpaka wakafikia daraja ya kula nyasi. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda Taif, wamepangwa wahuni huku na huku, wakampaka kwa mawe mpaka midamu ikamtoka ikajaza viatu vyake. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, na wakatingishwa kwa kweli, wakasukwasukwa kwa kweli, hata yakula rasul walladhina amanu ma'a, mpaka mtume na alioamini pamoja nao wakauliza, mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja? Mungu awaambie, ala, tambueni, inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Wa kullu atin qarib, kila kitakachokuja kiko karibu. Karibu ya Mwenyezi Mungu si karibu ya binadamu. Binadamu akikaa miaka 20 husema amekaa siku nyingi, kwa Mungu bado ni karibu, kwa sababu miaka ni mingi. Na Mwenyezi Mungu akileta minini misukosuko akuletea ili kukujaribu, kuangalia wamtambua yeye kuwa ni Mungu au utatambua binadamu wenzako kuwa ndio miungu, umsahau yeye. Sasa Muislamu, mtazamo wa Mwenyezi Mungu amtazama namna hii kwamba Mwenyezi Mungu ni Malikul Mulk, tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hivi ndivyo tunavyomtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumtazama Mwenyezi Mungu kuna vitu viwili vikubwa sana vinavyotumika kumdhalilishia binadamu na kumlazimishia kumkubali asiyekuwa Mungu ni Mungu, hata kama hatamwita Mungu. Vitu viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, lakini kwa sababu ya kujua kwamba hivi ni vitu ambavyo vyaweza kutumiwa na atakayedai uungu kuwadhalilishia binadamu wamtambue ni Mungu, kavizuia yeye mwenyewe. Yeye tu ndiye anayejua, mwingine yeyote hajui. Yule anayekutisha kwa vitu viwili hivi vyaweza kumwangukia yeye kabla havijakuangukia wewe. Cha kwanza ni riziki, cha pili ni ajali. Anayeweza kuteswa akateseka ni kwa sababu ya njaa, akawa ana hofu ya kunyimwa chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegarantii kwa kuwa riziki iko mkononi mwake. Wama min dabbatin fil ardh illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi, chochote kilichoko, riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye hutoa riziki. Lahu maqalidu samawati wal ardh, funguo za mbinguni na funguo za ardhi zote anazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, yeye ndiye anayemkunjulia riziki anayemtaka na yeye ndiye anayemzuilia riziki anayemtaka. Sasa wewe kama mu'min, wewe kama Muislamu unamtazama Mwenyezi Mungu namna hiyo kwamba yeye ndiye anayempa, wewe akikunyima kakunyima kwa sababu amesema yeye ndiye yawayakdir, na mwenzako kampa kwa sababu yeye ndiye ambaye yabsutu rizqa liman yasha. Sasa wewe kwa kuelewa hikma hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Huwa wewe huna haraka, wamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sababu za kukunyima wewe wakati ule na kumpa yule mwingine. Pengine wewe umefanya jeuri zile anazofanya mwenzio, sasa yeye hakupata funzo kwa ile jeuri uliofanya wewe, na yeye afanya ile ile. Kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibadilisha. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatoa riziki na ndiye mwenye nguvu na ndiye aliye madhubuti, hana njia ya kusukwasukwa yeye, huwezi kumtingisha. Analofanya alijua yeye. Kila kiumbe maadamu amekuumba, basi wewe amekuwekea riziki yako, na ile unayoipata baada ya jitihadi yako yote ukaipata ile ile ndio alokuwekea kwa wakati ule. Mwenyezi Mungu hakwambii usifanye jitihada ya kuipata riziki, fanya jitihada, lakini ile utakayoipata baada ya jitihadi yako yote, ile ndio aliyokuwekea, na ana sababu ya kukuwekea ile. Tosheka nayo, nafanya bidii upate nyingine. Lakini binadamu hawezi kuitumia riziki kumtawalia mwenziwe au kumnyanyasia mwenziwe, kwa sababu riziki Mungu hakuitia mkononi mwa binadamu. Mwenyezi Mungu yule yule aliyempa binadamu yule riziki na akataka kuitumia vibaya, kwa Mwenyezi Mungu si makubwa kumnyang'anya. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka siri ya uhai anao peke yake. Wewe kufa utakufa siku yako, hakuna aweze kukuua kabla ya siku yako.